Okay, mambo vipi msikilizaji, mtazamaji wa Truth Media, hope upo poa. Mimi naitwa Imrae, hivyo ndio unavyoweza kunipata kwenye Instagram. Make sure unadondosha comment yako, unataka exclusive interview na msanii gani. Na kukaribisha kwenye kipindi cha 5 Star. 5 Star ni kipindi ambacho kinamzungumzia msanii ambaye tutafanya naye interview na kukwambia wewe nini ambacho anakipitia, alichokipitia na anachoendelea kukipitia. Habari ambayo inaendelea sasa hivi ni kuhusiana na Diamond na Zuchu. Zuchu aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ameachana na Chibu, nikimaanisha Diamond Platnumz. Lakini baada ya posti hiyo, kesho yake tukaona Zuchu akiperform kwenye jukwaa lake la Full Moon Party ambayo amefanya kule Zanzibar, na baada ya akaimba nyimbo ya Mtasubiri Sana ambayo alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz, na nyimbo hiyo ndo ilimpandisha Diamond Platnumz kwenye jukwaa lile la Full Moon Party ya Zuchu na kwenda kumwomba msamaha. Wengi waliongea wakasema labda ni kiki, labda walitaka watu wa concentrate na show ya Zuchu. Wengi waliongea maneno yao. Mimi nataka nawe udondoshe comment yako kwenye kipindi hichi cha 5 Star, ambacho kipindi hichi unakipata kuanzia Jumanne saa 1 kamili usiku ndio unaweza kukipata kipindi chako hichi kizuri. Kubwa zaidi ni kwamba hiyo ya Zuchu na Diamond tuiache kwanza, twende kwenye exclusive interview ambayo tulikuwa tumeweza kufanya na Odong Odwaa. Odong Odwaa ni mwanamuziki ambaye ana ngoma yake sasa hivi inaitwa Birthday ambayo amemshirikisha Flexi Badi, ipo kule mjini YouTube, unaweza kuipata vizuri. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Odong Odwaa alikuwa kwenye lebo ya Too Much Money ambayo inasimamiwa na Vunja Bei. Wote tunamfahamu Vunja Bei. Nini chanzo cha yeye kutoka kwa Vunja Bei, nikimaanisha Too Much Money, na kwenda kujitegemea peke yake? Unahisi sababu itakuwa nini? Basi mimi nikwambie tu kwamba tumepiga story hiyo na Odong Odwaa. Usikae mbali na 5 Star ili kujua nini ambacho tulikuwa tumekiongea. Watu wanajiuliza kwa nini hao wasanii chipkizi wanakuwa hawadumu kwenye lebo. Sijui kubwa zaidi itakuwa ni nini, lakini nikwambie tu, tukiangalia mfano mwingine kutoka kwa Hanstone, alikuwa kwenye lebo ya Wasafi, lakini end of the day alitoka kule na kujitegemea yeye mwenyewe. Karibu Side Baba Show.
Oya.
Yeah. Hope utarudi tena mara ya pili. Oi. Karibu.
Mambo kama kawaida,
Oh, Baba Show. Kama karibu.
uko fresh vipi?
Yeah.
Mwendo kasi au ndo foleni mpaka Kariakoo?
Sasa hivi, si unajua Side Baba Shop.
Au sio?
Baya.
Nakubali. Vipi, uko fresh? Yuko wapi sasa huyu jamaa?
Anakuja sasa hivi, subiri hapa nikufunike.
Mambo mengi naye Side.
Anakuja sasa hivi.
Side baba. Mzee una au sio? Nakubali. Yeah.
Karibu.
Yes. Ukoje? Uko poa?
Poa.
Haya.
Odong.
Niambie.
Safi, mambo?
Kama kawaida.
Kama kawa za siku.
Za siku sijui mbaya, sijui nzuri.
Of course sijakuona muda.
Tunaingia na kutoka, si unajua? Tuko huku tuko kule, lakini at least kama hivi tunaonana mara moja moja sio mbaya. Hatuonani sana kwa sababu sio muda wote tuko hapa.
Eti watu wanataka kujua Odong ni nani?
Odong ni nani?
Odong ni nani?
Watu wanataka kujua.
Watanzania wanataka kujua alokuzunguka Odong ni nani?
Kwa wafuatiliaji maybe labda hii nifanye kama advantage kwa watu ambao sio wafuatiliaji sana, lakini kiufupi Odong ni msanii wa hip hop, msanii wa kizazi kipya kutoka Tanzania. That's all.
Okay.
Yeah.
Yes. So Odong, kuna goma lako ambalo tunaliona mjini YouTube na linaitwa Birthday. Of course umemshirikisha nani vile?
Yeah. Mwanangu sana anaitwa Flex Badi.
Flex Badi.
Yeah.
Okay. Of course ile ngoma kiufupi ni imelala.
Imelala hao yani, imelala hao.
Yaani hatuoni inatembea mpaka sasa hivi ina siku 8 I mean, si ndio? Okay. Nataka kujua kwa nini? Kwa nini ngoma haitembei?
By the way, kama utakuwa umefuatilia pia Sio ngoma ambayo naifanyia naipromote hivyo kwa sababu it was just nilifanya kama zawadi.
Huyu si mwanetu huyu.
Mzee, inakuwaje?
Vipi mwanangu? Sana eh?
Naona leo umeamua uziachie.
Ah, bwana jamaa wamepotea sana. Ah, baada ya miaka kama 6 7.
Side baba.
Unakuaje?
Kama kawaida.
Umerudi mwanangu.
Nipo mwanangu.
Yeah. Dada katisha.
Nilikuwa naongea na Raya hapo.
Eh.
Ananiuliza eti ngoma yangu mpya kwa nini haiendi?
Eh. Ah.
Ina siku 8 alafu ina viewers mia ngapi? Umefuatilia? Umeangalia YouTube yenyewe?
Yeah, ina viewers 202 mpaka sasa hivi na ina siku 8. Kwa nini?
Ah, unajua kwanza, mimi ni upcoming artist. Hicho cha kwanza.
Oh.
Alafu pili, sio ngoma ambayo nimeifanyia promotion kama ngoma zangu za nyuma. Kwa sababu unajua last time kama ulikuwa unanifuatilia interview zangu, nilikuwa nimesema kwamba sitaachia project yoyote mwaka huu mpaka nitakapoachia albamu yangu. So demand ilikuwa ni kubwa sana mtaani. Na by the way unajua tupo katika mwezi wa pili huu, mambo ya Valentine, maneni, unajua? So ile nilifanya kama gift ya, ilikuwa ni Valentine gift. Ndio maana hata niliachia tarehe 14 mwezi wa pili.
Ah. So ile ngoma umetoa kama gift ya.
Valentine gift kwa wapendanao, kwa watu wanaopendana.
Oh.
Pia sijatumia nguvu sana kuipromote. That's why unaona kama haiendi, kwa sababu niko na mkakati mkubwa sana, niko na mradi mkubwa sana ambao nakuja nao baada ya ile ngoma. Niko katika maandalizi ya album na niko katika asilimia 90, yani katika asilimia 90 nishamaliza kuandaa album. Kwa na focus sana kwenye kuandaa album size. Ile ni ngoma ambayo nilifanya kama gift tu.
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo ilifanywa kama gift na ndio maana haujaifanyia promotion kihivyo.
Sijaifanyia hata interview moja, hujaona kama hata nimeenda hata media tour nini.
Yes. Okay, Odong nimeweza kumjua tangia alivyokuwa mshindi wa Super Nyota 2018.
19.
19 eh? Okay, 19. Na tulikuona upo karibu sana na Vunja Bei. Si ndio?
Yes.
Ni hapo ndo ulipoanza kujuana na Vunja Bei au Vunja Bei mlijuana kabla?
Vunja Bei kwanza ni brother, unajua ni my brother. Unajua yule jamaa tunatoka naye mkoa mmoja.
Ni mkoa gani huo?
Iringa.
Ah, hivi Iringa ndo kabila gani hivi?
Wahehe, Wakinga wamechanganyika. Unajua kama Fred ni Mkinga. Kwa zamani Iringa ilikuwa ni kubwa sana.
Ah.
Yaani unajua hata wilaya ya Njombe. Saizi Njombe ni mkoa, lakini zamani ilikuwa ni wilaya ambayo iko ndani ya mkoa wa Iringa. Mpaka wamekuja baadaye wakatenganisha. So Fred is my brother, ni kutoka kabisa mkoa mmoja, na uzuri mwenyewe ameishi pale pale Iringa mjini na mwenyewe ni pale pale nimezaliwa. So inaonekana ni mtu ambaye alikuwa ananifuatilia. Kwa
Ukaribu wako wewe na Freddy ulikuwa unapata kitu gani? Yani ulikuwa unaingiza nini ulipokuwa karibu na Fred Vunja Bei? Of course ni mtu mkubwa eh?
Unajua sasa Fred unajua anamiliki kampuni ya muziki Too Much Money.
Ukimzungumzia Freddy.
So mi baada ya kuwa mshindi wa Super Nyota mwaka 2019, jamaa alini approach kwamba ni anataka kunisign kwenye lebo yake ya muziki ya Too Much Money.
Yeah, Too Much Money, si ndio? Okay.
So that's why ukanaona nipo karibu naye. Kutoka mwaka 2019 mimi nilikuwa chini yake, nilikuwa nafanya kazi chini yake mpaka mwaka 2022. So ukaribu wetu ulikuwa baada ya mimi kuingia Too Much Money.
Okay.
Nje hapo hatujawahi kuwa na ukaribu before.
Ah, sawa sawa. Sasa of course umetoka kwa Vunja Bei sasa hivi, si ndio?
Na kama huu mwaka wa pili
Na umetoka, ina maana umetoka mwaka jana au mwaka juzi
umetoka mwaka 2022, mwaka juzi.
kwa Vunja Bei? Chanzo ni nini au sababu ni nini iliyokufanya utoke kwa Vunja Bei?
Unajua sijatoka Vunja Bei, nimetoka Too Much Money.
Yes, umetoka Too Much Money. Si unajua ni lebo ambayo inasimamiwa na Yesu. Umetoka Too Much Money. Chanzo cha wewe kutoka Too Much Money ni kitu gani?
Kuna sababu nyingi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni
Kubwa, sisi tunataka kubwa.
mimi na Vunja Bei makubaliano yetu yalikuwa tangu mwaka 2019. Unajua mimi sikuwahi kutuma proposal au kutuma maombi ya kuingia kwenye timu ya Too Much Money, unaelewa? So Vunja Bei ni yeye alini approach, yeye mwenyewe ndo alinitafuta baada ya mimi kuwa mshindi wa Super Nyota.
Ah, okay.
Kaambia bwana, inabidi tufanye kazi, natamani kufanya kazi na wewe. Na mimi nikaona ni fursa. Unajua si wasanii tunapambana ili tupate watu wa kutusimamia, tupate management kubwa kama hivyo, watu tusimamie muziki wetu uende viral zaidi, unaelewa?
Yes. Of course. Yes.
So mimi nikaona kama ni fursa.
Yes.
Na makubaliano yetu tumeanza kazi mwaka 2019, Makubaliano yetu yalikuwa ni tuanze kurelease kazi zangu mimi mwaka 2020. Lakini ikawa bahati mbaya au nzuri 2020 kutokea janga la corona. Corona iliwaathiri yeah.
Ililazimisha baadhi ya vitu.
Na iliwaathiri wafanyabiashara wengi sana. Sasa Fred pia ni mfanyabiashara mkubwa, unaelewa?
Yes.
Yeye pia anafanya orders zake nje ya nchi mpaka zinaingia Tanzania, unaona biashara zake zina hivyo zinaenda.
Yeah.
So hata yeye mwenyewe ni janga ambalo lilimuathiri sana. Tukashindwa kurelease mwaka 2020. Ikaja mwaka 2021 pia bado corona ikasumbua sumbua mpaka mwezi wa 8 wa 9 pale tukashindwa kurelease. So tukaidiana kwamba sasa kwa sababu corona imeshaisha mwaka 2021, basi 2022 ndio uwe mwaka wa mimi kurelease kazi zangu. Unaelewa? Ikafika mwaka 2022 nayo ikapita plain. So nimekaa Too Much Money miaka mitatu bila kurelease nyimbo hata.
Moja.
Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya mimi kutoka Too Much Money, kwa sababu pia nilikuwa nahitaji kazi zangu ziende viral.
Ziende na unataka ufike sehemu fulani, si ndio?
Sure, alafu unazingatia katika hiyo miaka mitatu yote nimekuwa nikirecord, sio kwamba tu nimekaa na records nyimbo mpya napeleka kwenye uongozi na nini. So
Sasa tangia Odong utoke Too Much Money, unasimamiwa na nani sasa hivi? Au upo na management gani?
no, kwa sasa sina management. Kwa sasa nafanya kazi mwenyewe.
Sasa hivi unafanya kazi mwenyewe. Game la ulivyokuwa kwa Too Much Money na sasa hivi upo unajitegemea mwenyewe, unalionaje?
Mimi na experience game nikiwa mwenyewe, kwa sababu nikiwa Too Much Money sijawahi kurelease kazi hata moja. Kwa hiyo siwezi nikaongelea experience ya kazi nikiwa Too Much Money. Experience ninayoweza kuiongelea ni size ambavyo nimeanza kurelease. Mimi nikiwa Too Much Money sijawahi kuachia kazi hata moja. Kwa hiyo sijawahi ku experience yani inakuwaje, si unajua? Zaidi ilitoka ni ile collab ya Peleka Moto, nayo nilikuwa ni featured.
Yeah.
Ilikuwa ni wimbo wa Baddest alitushirikisha mimi na Young Lunya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijawahi kuachia kazi yangu mwenyewe mimi kama mimi nikiwa Too Much Money. Kwa hiyo siwezi kuongelea experience yoyote ya kazi nikiwa Too Much Money.
Kwa hiyo unataka kuniambia Freddy, Frankie na Whozu. Yaani Freddy na Frankie na Whozu. Freddy na maana sio ndugu zao wale. Wale wawili Frank.
Sasa undugu kwa nini? Undugu kwa damu. Unajua undugu nao ni kufaana sometimes.
Yaani undugu wa damu. Sio kufaana.
No, Freddy na nani? Frank na Whozu si mtu na brother wake.
Ila Freddy
It's just a brother tu, lakini sio damu.
hapo ndo nimekupata. Umetupa kitu kingine wa Tanzania, kwa sababu tulikuwa maybe tunajua ni ndugu wote wa damu moja. Of course nina historia yako ya kwamba ulikuwa unasoma shule ya upadri, si ndio? Na ulivyokuwa unasoma shule ya upadri ulifukuzwa bwana. Nataka chanzo cha kufukuzwa ni nini? Kwa nini ufukuzwe?
Unajua bwana, sio mimi nilikuwa nasoma shule ya upadre. Mimi nilikuwa nasoma seminary. Unaelewa?
Ni zile
Of course ni shule fulani ambazo zinakuwa chini ya makanisa na nini.
ni zile Sunday school.
Lakini sio kwamba sasa unakuta kwa mfano seminarini kuna wanafunzi labda 600 700. Wewe unafikiri watu 700 wanaweza kuwa mapadre wote babu?
Hilo nalo neno.
Wewe mapadre 700. Unakuta wa nchi mapadre 700 vigango viko 400.
Kweli.
Hawa watatu watafanya kazi wapi?
Okay, twende kwenye point. Kwa nini umefukuzwa?
Mimi sikufukuzwa babu. Wewe aliyekuambia mimi nimefukuzwa nani?
Ndo zinazo trend, umefukuzwa bwana wewe, seminari umekushinda. Nataka kujua. Basi tuambie, sisi hatujui.
Unajua
Leo tunataka kujua Tanzania nao wafahamu kwamba haukufukuzwa.
kwamba kwa nini
Maybe sisi tuna mitazamo yetu. Tuambie mtazamo wako wewe na sababu.
mimi nilianza, of course nilikuwaga kipindi nilikuwa na wito bwana wa kuwa padre. Nilikuwa na wito kabisa. Nilikuwa na ni kitu ambacho natamani.
Wewe usiniambie.
Mimi maisha yangu yote nimekulia kanisani.
Ukawa unaimba hii, ukawa unakaa pale mbele ya padri naonaga.
Tangu yani sio tu hiyo, unajua unaongelea masuala ya ukubwani. Yani kuanzia utotoni tu primary. Mimi yani kuanzia primary tu mamangu alinipeleka kanisani, nikajiunga na shirika la kipapa, nikajiunga na utume wa Fatima, nikajiunga na Moyo Mtakatifu wa Yesu, nikavaa hizi skaplare, unajua nilivalishwa na baba askofu kabisa.
Wow. Wewe. Yeah.
So ile mazingira ambayo alinijengea, unajua hivi vitu vinatokana pia na malezi. Mimi mamangu alinilea katika makuzi yao, yani ya kanisani kanisani nini, unaelewa?
Safi sana, pongezi kwa mama.
Yes. Kwa hiyo hata kwenda seminari ilikuwa ni kitu ambacho Sio option kwangu, ilikuwa ni kitu ambacho natamani kwa sababu nimekulia mazingira kanisani, nikaona masista, mapadre. So nilikuwa natamani sana kuwa padre.
Sawa.
Sasa ni kipindi ambacho unaongelea masuala ya primary, unaelewa? Tumemaliza primary tukatuma maombi ya kuingia seminari, tukaingia, tukasoma form 1, form 2, form 3. Sasa huko form 2, form 3 tunajua tayari ushakuwa mtu mkubwa eh.
Ndio.
Unaelewa?
Yes.
Ndio unaanza kujua hata mambo ya mambo yenu haya nini.
Ndio bale hapo zinachanganya.
Bwana we, bwana we.
I know. Ehe.
So kufika form 3 pale mambo yalikuwa mengi sana. Videm videm navyo hivi kwenye mambo ya graduation haya.
Ukawa na mpenzi na mchumba.
Unakuta kuagiza kualikana alikana vishule shule hivi kwenye graduation nini. Sasa mimi kilichonifukuza bahati mbaya kilikuwa sio uchumba.
Mambo yakawa mengi.
Mimi nilijikuta form 3 ile, unaona kipaji changu cha muziki.
Yeah.
Sasa form 3, form 2, tuseme form 2 mwishoni mwishoni hapo ndio nilianza kugundua kwamba mimi najua kurap pia. Mimi mara ya kwanza naanza kurap namsikiza Kala Jeremiah. Naanza kuimba nyimbo zake nini kwenye magraduation ya bwana nani wa kuimba, tunaenda pale mbele tunaimba nyimbo za mablaza kina Kala kina Darasa, unajua?
Yes.
So ile kaanza kunivutia vutia. Sasa mwishoni nikaanza kuandika nyimbo zangu mwenyewe form 2, form 3. Ina maana ikawa kwenye vile vya graduation vya mablaza form 4, form 6 pale. Ukiitwa pale mbele kuchana, uchana tena nyimbo za watu, unachana nyimbo zako. Sasa mafaza walimu, unajua siku ya seminari tunafundishwa na mapadre na masista.
Wow. Yes.
Mapadre wanajiuliza huyu usanii huu na upadre wapi na wapi?
Si ndo hapo.
Unajua
Kwa unawachanganya.
mambo yamekuwa mengi, yamekuwa mengi. Basi tukajikuta tumepoteza hata nafasi za kuwepo seminarini tena. Kwa ni mambo mengi sana.
Okay, hapo tumekupata.
Kwa mimi sababu iliyofanya nikatoka seminarini, sababu kubwa ilikuwa ni muziki.
Sawa, Odong, unachukuliaje maisha ya mababu zetu na maisha ya sisi sasa hivi ambayo tunayaishi? Ni maisha yapi ungetamani uyaishi yani?
Unajua sasa hapo hizi scenario ni ngumu sana kwa sababu gani? Unajua mababu zetu bwana walikuwa na lifestyle yao ya kuishi. Alafu na sisi pia tuna lifestyle yetu ya kuishi.
Ya kuishi.
Ni zama mbili tofauti. Unaelewa? Like kuna qualities fulani ambazo zilikuwepo kwa mababu zetu, na kuna qualities ambazo ziko saizi. Saizi unaweza ukaona oh, mababu wa zamani miausho, ushamba mwingi nini, lakini walikuwa na qualities zao. Saizi vijana wa siku hizi wameharibika nini, mmomonyoko wa maadili, lakini pia kuna qualities zake pia katika kizazi hiki.
Yeah.
Mimi na enjoy maisha ambayo naishi saizi bwana, kwa sababu unajua nimeishi mimi na babu yangu mzaa mama bado mzima. Kwa hiyo sometimes nikienda kumsalimia naonaga yani ile lifestyle yao ya zamani ile.
Unaona jau?
Ni jao sana, ni jao sana. Mambo ya kuna nini unajua umeongea na simu nini, alafu simu kuikata unaiweka huku. Unabonyeza kama mara nne hivi ndo simu uhakikishe imekata.
Hatari sana.
Unajua?
Yeah.
Wakati saizi kuna mambo kama tap pap unakatia huku huku tu tap tap umemaliza.
Tumemaliza.
So mimi na enjoy my lifestyle, na enjoy the way ambavyo naishi saizi, though maisha ya mababu zetu tuna vingi sana vya kujifunza kutoka kwao.
Okay. Nikukumbushe kwamba kipindi hicho unakipata Ijumaa 4 saa 1 kamili usiku. Ndio utakipata kipindi hichi kizuri kabisa cha 5 Star.